Miili ya watu zaidi ya 20 imeopolewa baada ya meli kupinduka kwenye ziwa Kivu. Watu kadhaa bado hawajulikani walipo katika mkasa huo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo linalokabiliwa kuwa na miundombinu duni. Taarifa zinasema kuwa meli iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 150 na mizigo ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya mjini Goma. Ilikuwa inatokea kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Kulingana na vyanzo vya ndani, meli hiyo kwa jina la Merd ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi kwenye ziwa Kivu katika eneo la umbali wa karibu mita 200 hadi kwenye soko kuu la Kituku. Watu wachache walionusurika wamefikishwa mjini Goma wakiwa katika hali ya mahututi na wengine walifariki muda mchache tu baada ya kufikishwa nchini kavu. Bahati Ombeni ni mmoja wa watu walionusurika katika ajali hiyo. Mbali na abiria waliokuwemo, meli hiyo pia ilikuwa imebeba shehena ya chakula na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo wa Minova, jimbo kuu la Kivu Kusini. Ziwa Kivu ndilo limesalia kuwa njia pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa kwenda katika mji wa Goma tangu kufungwa kwa barabara na wapiganaji wa kundi la M23 miezi michache iliyopita. Raia waliofika hapa kutafuta miili ya wapendwa wao wameeleza kusikitishwa na kile wanachotaja kama uzembe wa serikali, hasa linapokuja swala la miundombinu. Polisi hata hivyo imeendelea na zoezi la utafutaji wa abiria waliokosekana na kukusanya habari ili kugundua chanzo cha ajali hiyo. Mamia ya watu wameketi kando ya magari yanayowasili katika eneo hilo la mkasa kuchukua miili ya watu inayopelekwa mochwari mjini Goma, huku huzuni ikiwa imetawala eneo hilo. Odete Kahindo anamtafuta mjomba wake aliyesafiri ndani ya meli hiyo na amesema kwamba kuna haja ya serikali kuimarisha miundombinu, hasa mtandao wa barabara kwenye taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Itakumbukwa kuwa miaka 2 iliyopita watu wasiopungua 55 walifariki dunia wakati boti iliyojaza abiria kuliko uwezo wake ilipozama kwenye mto Kongo katika jimbo la Mongala kaskazini mwa Kongo DRC.